Na kama mnavyojua, baada ya handshake utendakazi wa hii bandari ulitolewa Mombasa ukapelekwa Naivasha ukapelekwa Nairobi. Raila hakuzungumza hata neno moja. Ikiwa yeye ni mtetezi wetu, kwa nini alinyamaza wakati utendakazi, wakati nafasi 7,000 za watoto wetu wa pwani zinachukuliwa? Raila akanyamaza, akanyamaza, akanyamaza mpaka saa hii Mombasa ni kama mahame. Leo hii ukienda Cannon Towers hakuna chochote kinaendelea. Biashara zote zimetoka hapa zimeenda Nairobi, zimeenda Naivasha. Sisi tumebaki na umaskini. Je, huyu mzee ni mtetezi wetu? Ametusaliti hajatusaliti? Ametusaliti hajausaliti? Raila ni msaliti wa pwani, si msaliti wa pwani. Na ndio maana tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tulete mabadiliko. Tunataka kwenda na rais ambaye anajali maslahi yetu, ambaye anajali interest za wapwani. Chief Hasla hapa amezungumza hapa, amezungumza mambo ya ardhi, amezungumza mambo ya uchumi. Haiwezekani miaka 50 ya uhuru mpwani leo hii ukienda sehemu ya Likoni, ukienda Dunga Unuse, ukienda Kisauni, kila siku jamaa makao yao tunavunjiwa kwa sababu mabwenyenye wanasema mashamba yao yale ni yao. Leo hii Mheshimiwa Ruto akichukua hatamu ya uongozi, hakuna mkazi wa Mombasa, si Changamwe, si Jomvu, si Kisauni, si Likoni, mashamba yale ambayo yana matatizo, serikali ya Kenya Kwanza itayanunua, itayagawanya na itagawanyia watu wa Mombasa. Mashamba tutapata, tutapata? Mahangaiko itaisha, itaisha. Lakini hilo kufanyika, lazima William Ruto awe nini? Awe rais wetu. Je, mji wa kale tutampigia Ruto kama rais wetu wa tano? Mtafanya hivyo? Juzi juzi Mheshimiwa Raila asema ana ushawishi mkubwa kwa Uhuru Kenyatta. Asema kwamba alimshawishi ashukishe bei ya unga. Sasa namuuliza, ikiwa wewe una ushawishi mkubwa kwa Uhuru, ni kwa nini leo hii usimshawishi Uhuru aregeshe utendakazi wa bandari hapa Mombasa? Kwa nini akija hapa anasema kwamba mpaka awe rais ndio aregeshe utendakazi? Anatubeba ufala, tubebe ufala? Anatubeba ufala, tubebe ufala? Tunataka kumwambia Raila Odinga, pwani sio bedroom yako ndugu yangu. Pwani na wenyewe, na wenyewe wameamua kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya si mwingine ni William, si mwingine ni